Wanifollow nitaweza mie, oh, siwezi. Kwenye peji yako nisichungulie.
Rasmi msanii Diamond Platnumz amemunfollow msanii Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram. Akaunti ya Diamond Platnumz yenye zaidi ya followers milioni 13.6 huku akiwa amefollow watu zaidi ya 1140. Ameamua kumunfollow ama kutomfuata tena msanii Harmonize, na ikumbukwe tu hii piga ni kupige ya follow and unfollow ilianzishwa na msanii Harmonize siku kadhaa zilizopita mara baada ya kuunfollow official Instagram page ya msanii Diamond Platnumz na baadaye kuunfollow zaidi ya watu 700 kutoka 900 aliyokuwa amewafollow mwanzo, na baadaye tukashuhudia akaunfollow watu wote na kumwacha mpenzi wake mpya anayefahamika kama Brianna ambaye ni mtoto fulani hivi mwenye asili ya kizungu. Ukienda katika ukurasa wa Instagram wa msanii Diamond Platnumz na ukasearch jina la Harmonize kwenye following, hutakuta jina hilo tena. That means Diamond pia ameamua kumunfollow na kuto kuendeleza ule ushikaji ambao ameufanya mwanzoni, kwa sababu mwanzoni Harmonize aliweza kumunfollow lakini still akawa ameendelea kumfollow ama kumfuata katika mtandao huu wa kijamii wa Instagram. Sasa wengi wamehusisha swala hili na kilichotokea siku ya jana mara baada ya Harmonize kutoa exclusive nzito sana mbele ya waandishi wa habari alipokuwa ametua airport akitokea nchini Marekani. Watu wanaamini kwamba huenda zile exclusive na maneno mazito aliyotoa Harmonize yamesababisha haya ambayo yameweza kutokea kwa msanii Diamond kuamua sasa kama jamaa kamwaga mboga basi yeye aweze kumwaga ugali. So watu tu wanajaribu kuconnect dots na kuona inakuwa hivyo, lakini baadhi pia ya watu ambao wamebahatika kufuatilia kiundani, basi kuna baadhi ya machapisho ambayo yameendelea kutembea yakionyesha swala hili la Diamond kuweza kumunfollow Harmonize, wengine wakichukulia hivi, wengine vile, lakini unafahamu pia mapokeo hayawezi kufanana. Kuna baadhi watachukulia in a negative way, wengine positive way, lakini wote wana stand katikati na kubaki kuwa mashabiki tu ambao kazi yao kubwa pia ni kusupport muziki wa watu hawa wawili. Moja kati ya mambo ambayo watu wanajaribu kuweza kuyapitia na kuyafananisha katika hili pia nitakuelezea hapo mbeleni, lakini for now inabidi ufahamu kwamba baadhi ya watu waliopokea taarifa hizi za Diamond kumunfollow Harmonize walikuwa na machache katika page hizi mbalimbali ambazo zimeposti, nikaona si mbaya pia. Chapisho hili tuliliposti kupitia Instagram account yetu @MwendoKasiTV on Instagram, na baadhi ya comments zilirudi kama ifuatavyo. Huyu jamaa anaitwa Full Raha 17 anadai sasa kama amemunfollow WCB nini cha ajabu, yeye anashangazwa hivyo. Lakini pia Official Classic anasema roho mbaya pambana jeshi. Alafu jamaa akaja akamjibu anaitwa Davi Herrera 16 akadai kwamba jeshi ndio alianza kumunfollow yeye kamaliza. Scholastica 72 anadai mbona halalamiki kwa Mavoko na ametoka kwako, dai jirekebishe, haiwezekani wasanii kibao wakwambie wewe una roho mbaya. Shagembe amedai alikuwa bado anasubiri nini, mbona kachelewa sana, afu akacheka sana. Kuna huyo anaitwa Joyce Mdete amedai liwalo na liwe, mimi nahamia Konde Gang kwenye sembe na wanga huko hapana kabisa. Oh, kumekucha. Emanuela Ntapa yamedai kwamba hata kuwa na akaunti nyingine atamfollow. Yeye akamaliza hivyo. Husna Milani akadai haitushtui, afu akacheka sana sana sana. Wakati huo Flora Yorami amedai Diamond Platnumz Biggie, afu akacheka sana akasindikiza na emoji za moto. Blessed Mimi akadai kwamba tunajua wakati wana unfolliana huku wanafoliana kwa account fake, tunajua, afu akacheka sana pia. Steve Dazo 88 akasema kwamba mwenzie alishafanya hivyo kitambo, so hamna jipya hapo, kazi roho mbaya na uchawi. Akafyonza, alafu akadai kwamba lina roho mbaya sana toto la Tandale lile, na bado akamaliza hivyo. Mary Hudson akadai kwani anamlisha, akauliza, alafu akaendelea kusema kwamba akimunfollow atakosa pumzi, akashangaa akasema mwambie atulie, Dr. Jesh ampe dozi iingie, akamaliza hivyo. Robert Birdie akadai kwamba tena akome na akome, akamaliza. Yunus amedai tu kwamba akaunti za jeshi zitapotea kama za Maulid Kitenge, ukweli unauma jamani, Mungu yupo jeshi, akawa amemaliza hivyo pia. Kuna huyu anaitwa Rebecca Sanya, yeye akadai kwamba muda wote alinyamaza konde wa watu, lakini wapi wamemchokonoa we, mwisho wa siku kachoka, kapakwa matope, kaka wa watu kaona alitoe tu la rohoni asije zikuwa nalo, afu akacheka sana. Mzalendo One akadai kwamba asitutishe, amemfanyia Jeshi figisu nyingi sana, akimzungumzia Diamond Platnumz kutokana na maneno ya Harmonize mchana wa jana. Comments kadhaa faster faster, huyu anasema kwamba fake nigga wako wengi sana kwenye maisha haya, kama huyu Diamond wanapenda kuwa wao tu, ipo siku atalipa tu. Amemaliza hivyo. Lakini pia kuna jamani Tombwa Kila amedai safi, hatutaki mlaganda, amfollow Konde Boy wetu. Advocate Tumbo yeye amedai kwamba kwani akimunfollow Jeshi anampunguzia nini? Ujumbe ataupata kwenye akaunti za udaku na vitu kaa hizo. Nisome comments kadhaa pia. Huyu hapa anadai maisha ya unafiki ni desturi yetu wa Tanzania, tunaishi nayo kwa kula nayo, kulala nayo na kuamka nayo. Unafiki ni mwingi sana. Afa akasema du, akawa amemaliza hivyo. Anaitwa Bless a Man au vipi? Lakini pia Nasoro Mapande amedai kwamba hii haina nguvu, tukio lishapita, hana namna, inabidi afanye hivyo. GB Designer TZ anadai jamaa na roho mbaya ya kichawi. Alafu kuna Beham yeye anadai kwamba mwisho wa siku watauana, wanakoelekea kubaya mno. Hii ni moja kati ya kauli ambazo most of the time nikizungumzia mambo ya beef za wasanii huwa inanijia pia, na hii ni kauli ambayo imewahi kutolewa na mkongwe wa uandaaji wa muziki Tanzania, of course Master J, akidai kwamba beef zinakoelekea hizi si kuzuri sana, kwa sababu zinahusisha vitu vingi sana pia. Na ukiangalia vizuri katika interview ya jana ya Harmonize utafahamu kwamba ni kweli kuna ubaya ambao unaelekea zaidi mbali na muziki katika haya maswala pia, kwa sababu kuna time mpaka Harmonize alitamani kudondosha chozi, yani alishindwa kujizuia, chozi lilimtoka. Unaelewa jinsi ambavyo alikuwa anaelezea the way ambavyo alikuwa analipishwa zile pesa zaidi ya milioni 600 kwa mafungu, milioni 300 unapeleka 200, unaambiwa bado ulifanya show sehemu fulani ukalipishwa 10 mpaka zikafika 100. The way ambavyo Harmonize alikuwa anaelezea ikamkatch, akapata hasira, alafu ule uchungu ukasababisha yeye kutoka machozi, akidai kwamba mama yake yuko kijijini pia na anamtegemea, so ana wish zile pesa zingerudi hata kwa mzazi wake, lakini zikawa zinachukuliwa na mtu kama yule na nini. So akawa anasema fadhila ziko wapi hapo, mtu kama huyo utaendelea kumshukuru na vitu kama hizo. So unaweza kaangalia pia, lakini wengine nilikwambia wamerelate hili swala na swala la Harmonize labda kumtafutia ubaya Diamond Platnumz kupitia zile voice note ambazo aliweza kuzitoa za msanii Rayvanny na kusema huenda labda kuna namna ambayo Harmonize anatamani kitokee kitu kati ya msanii Rayvanny pamoja na Diamond, kwa sababu zile ni voice note ambazo alisema mwanzoni kwamba hakutamani kabisa watu waweze kuzisikia, lakini jana kwa sababu aliahidi waandishi wa habari kwamba atafunguka kila kitu, then akawa amewasikilizisha na issue ikawa vile. So watu wanaamini kwamba hii huenda ikaleta uhasama kati ya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, kitu ambacho Diamond naona amekikanusha kwa namna moja ama nyingine, maana kupitia Insta story yake amempost Rayvanny yuko na Maluma, alafu akaweka emoji za king plus king, so akaandika is equal to world, yani dunia. So watu wanaamini kila kitu kitakuwa good na sawa kwa Rayvanny pamoja na Diamond, lakini at the same time chochote kinaweza kutokea pia. Let's wait and see. Unadhani hii inayoendelea kwa wasanii wetu Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, ungepewa nafasi ya kukaa chini kuwashauri, ungemshauri kila mmoja kwa nafasi yake kitu gani? Si mbaya ukaache comment yako hapo chini kupitia ukurasa wetu wa maoni. Pia usisahau kutufuata Instagram @MwendokasiTV, bila kusahau Facebook @MwendokasiMedia. Mimi naitwa Kide the Best, KIEE the Best kupitia Instagram na Facebook. Just follow me, I'll follow you back. Asante sana kama producer anaitwa Director MKTZ. Unaweza kumfollow Instagram @DirectorMKTZ kama neno moja, iwe fresh pia. So maoni yako ni fresh, utaacha hapo chini, lakini stick with us kwa contents kibao, kwa updates exclusive na kila kitu pia. Hili ndo chimbo sahihi, so hautajutia. 24/7 stick with us.